Yes, bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Yo, tuko hapa leo ni Mei Mosi, right? Leo ni siku nzuri kabisa ya Mei Mosi, watu wamepumzika nyumbani and stuff. Leo sisi tuko ofisini kwa ajili ya kuwaleteni baadhi ya update ambazo zinaendelea kwenye upande wa kiburudani. Au sio bana? Nianzie na issue ya Wizkid na Davido. Wizkid na Davido ilikuwa imetokea Twitter. Twitter kuna shabiki akamwambia Wizkid, bwana Wiz, Big Wiz, sisi tunahitaji utoe nini? Utoe ngoma, muda umekaa kweli, yani hujaachia ngoma. Unajua zile shabiki ni vitu vya kawaida, shabiki kumlalamikia msanii au kumtumia request msanii kutaka wimbo mpya ni vitu vya kawaida vinatokea dunia nzima yani. Sasa Wizkid alichofanya akamjibu yule shabiki. Akamwambia beg me like this. Beg me like this akimaanisha niombe kama hivi. Sasa ile niombe kama hivi, ule ujumbe akaambatanisha na video ikimuonyesha Davido Obio. Davido kuna mwanadada kutoka Marekani, yani alimuumbua, yani yule wanawake. Sasa yule mwanamke akaposti clip ya Obio Davido akiomba penzi. Unajua kwamba nakupenda, na unajua kuna mtu mwingine anaomba mapenzi kwa mwanamke kujihurumisha, yani unajihurumisha, unatia huruma, yani mpaka unaonyesha kwamba unalia, yani kwa ajili ya penzi lako, unalihitaji penzi lake. Sasa yule mwanamke I think kwa sababu Davido ameoa, sasa sijui alikuwa anataka kumharibia kwenye familia na nini. Sasa Wizkid ndo akachukua ile clip, Davido alikuwa analia, sijui nini, unajua, alafu ameshika simu anajirekodi. So alafu anapiga magoti. So Wizkid akaichukua ile video ndio akamjibu shabiki kwamba beg me like this, kwamba niombe kama hivi yani. Yaani piga magoti lia. So umeelewa point ya Wizkid eh? Kuna mawili, inawezekana Wizkid alikuwa na posti kwa ajili ya kumdhalilisha Davido au tu ile video waga anaipenda, kwa hiyo aliposti kuonyesha shabiki kwamba kama unataka wimbo niombe mimi kama hivi jamaa alivyoomba penzi kwa huyu mwanadada, yani Davido aliomba penzi. Sasa hiyo ikamuibua nani? Obio. Obio ndo akakasirika. Obio kukasirika, wakaanza kujibizana, wewe huwezi kunifanya chochote, wewe hata ni Wizkid anamwambia hata nikiacha mziki huwezi kunipita na nini. Davido anamwambia wewe ni mgonjwa na nini, unajua zile. Hiyo ni scenario ya kwanza. Scenario ya pili ni Kizz Daniel na Tekno. Iko hivi, Tekno kuna mtandao mmoja wa blog, tuseme blog iko Nigeria, iliweka nukuu ya Tekno kwamba hivi mnajua kwamba Tekno alifanya ngoma na Kizz Daniel Buga, ilienda sana ile, ilikuwa ngoma kubwa sana. Akamwambia hivi, unajua kwamba kwenye ngoma ya Buga mimi Kizz Daniel waga ananilipa kila mwezi naira milioni 1, halafu waga ananipa si mafao akienda kufanya show na nini na nini na nini. Ule mtandao ulinukuu, yani kwamba uliweka nukuu ya Tekno. Sasa Tekno baada ya kuona ule ujumbe akasema liar, yani uongo, jamaa waga hajawahi kunilipa na hii wimbo mimi nimefanya sikuwahi kulipwa chochote. Alafu akamaliza, Kizz Daniel hana uwezo, hana hela ya kunilipa mimi naira milioni 1 kila mwezi. Tekno akamaliza hivi. Ndio Kizz Daniel karap kwamba yo unajua nini, una hela na nini, wakaanza kujibishana nini mitandaoni na nini na nini, unaelewa? Lakini ile la Wizkid na Davido, Rema aliingilia akasema yo, you know what, there is no big three, there is four big four, I mean there is big four. Yani kamaanisha, unajua Nigeria inajulikana kuna big three, kuna Wizkid, kuna Davido, kuna Burna Boy. Sasa yeye akasema yo, sasa hivi hakuna big three, sasa hivi ni kuna big four. Na yeye kajimention pale kuna big four, yani kwamba Wizkid, Davido, Burna Boy na Rema. Naelewa? Unaona linavyokuwa wanaichangamsha game yani. Game imechangamka. Sasa ukija Tanzania ilikuwa ni Platinumz na Harmonize. Wakati wa show ya Serengeti, I think Diamond hata wakati anazindua ile show aliwahi kuzungumza, na siku za nyuma aliwahi kuzungumza I think kuhusu kumtoa Harmonize. Kwenye siku ya uzinduzi wa show alisema najivunia yani. Yani Platinum alikuwa anamaanisha hawa wasanii, hata hawa wasanii waliopita kwenye mikono yangu, amini waliopita WCB, hata wakienda wapi mimi napata sifa kwamba yo Platinum wewe ndio umewatoa hawa vijana, which is right. Yuko sahihi kabisa, haipingiki. Hata ukasirike vipi, yeye ndo kakutoa kwenye mziki, kakupa connection, kwa kuonyesha direction, kasimamia mziki, kawekeza in short. Sasa hicho kikamkasirisha nani? Harmonize. Akakasirika.
Akasema kila siku nimekutoa, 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 inachosha. Yaani Harmonize alikuwa anamaanisha Diamond anajivunia kumtoa mtu wakati yeye, maana ya Harmonize, yeye kalipa hela milioni 600. Harmonize alichomaanisha hii ni win-win situation. Win-win situation. Win-win situation maana yake nini? Mimi nakupa kitu na wewe unanipa kitu. Yaani Harmonize anamaanisha ukubwa wake na umaarufu wake aliununua. Si umemwelewa Konde? Anachomaanisha mimi nilinunua hiki. Yaani ulinilipisha, haukunitoa. Alichomaanisha kumtoa mtu maana yake nini? Ni kwamba oya, nimekusaidia, hujalipa chochote, wewe nenda. In good way tu. Ndio alichomaanisha Harmonize. Harmonize anasema kama unasema ulinitoa, kwa nini ulinilipisha? Ndio kitu ambacho anamaanisha Harmonize. Yaani unasemaje ulinitoa wakati mimi nilinunua huu maarufu na huu kubwa, kwa sababu nilikulipa milioni 600, it means nilinunua. Yaani nilinunua huu kubwa. Haukunisaidia for free. Kwa hiyo Harmonize anamshinikiza Diamond aache kujinadi kwamba amenitoa, amenitoa wakati nililipia hiki. Yaani hiki nilicho nacho nilikilipia. Utasemaje umenitoa na wakati nililipia? Umeelewa? Ndicho nilichokuwa namaanisha Harmonize. Naelewa sana zile title za Diamond. Diamond yani alikuwa na anaandika vile, anaandika ujumbe like, you know what, tushamaliza mambo yetu, au sio? Tunataniana tu. Wale nini kitu ambacho nilimuelewa Platinumz kwamba yo bwana tukafanya show na nini, unajua just like you know, tushamaliza tofauti. Sawa, tulikuwa na tofauti ndio, ila tulimaliza tukakumbatiana Ikulu and Safu. So ina maana pale ilikuwa inamaanisha kila kitu kimeisha, tufanye maisha mengine. Hata mimi, hata wewe najua, hata wewe, even you ulikuwa unajua hivi now is cool. Yani anaweza wakakutana, yo wakacheka, wakafanya kama walivyokuwa wanacheka, akamkumbatia na nini. So even mimi nilikuwa najua hivi ishaisha, yani hamna kitu kinaendelea tena, watakutana, watapiga so kama wanavyokutana Ray Vanny na nini na nini. I think hata Diamond alikuwa anaona ni vile vile. Sasa ndio maana Diamond nakuja kumuelewa kwa nini zamani alikuwa hamjibu Harmonize. Alikuwa anaogopa vitu kama hivi. Baada ya Harmonize kuingiza mambo ya milioni 600, umenipishaje milioni 600 na nini, alafu unasema umenitoa, haiwezi kutoa. Akaona ndio maana akamwambia, kumbe wewe unataka kubishana, basi umeshinda. Na ndio maana hajajibu tena. Na ninavyomjua Platinum hawezi kumjibu. Hiyo ndio imeisha hiyo. Beef, battle hizi zina faida na zina hasara. Faida, utakuwa headline, yani wewe unaongoza pale na nini na nini, nyinyi ndio mnaandikwa sana, utazungumziwa sana, utakuwa kwenye, yani watu watakuwa kwenye masikio yao na macho yao kukusikia na kukuona sana. Hiyo ndio faida kubwa. Utakuwa kwenye market. Yani wewe utakuwa kwenye market kwa sababu unazungumziwa, na biashara ya digital inataka watu wa namna ile. Uwe kwenye market, uwe kwenye spotlight, yani watu wakuzungumzie muda wote. Hapo umewini kibiashara. Hiyo ndio faida kubwa ya beef. Hasara zake, utakuwa busy na vitu ambavyo sio mziki. Yaani vile vitu vitakeep busy, utaacha kazi yako unayoifanya. Yaani kwamba utakuwa busy na vitu vingine, utakuwa unaandikwa kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Yaani vitu ambavyo sio kazi yako. Faida ya Harmonize, anaendelea kuzungumziwa sana. Anakuwa headliner kwenye story nyingi. Unaelewa eh? Ukiangalia tangu mwaka uanze, Harmonize hakauki midomoni mwa watu. Harmonize yuko kwenye market. Harmonize yuko kwenye market, yuko kwenye spotlight. Yaani Harmonize ndio headliner wa story nyingi hapa sasa hivi. Nyingi, yeye ndio headliner. Anaandikwa sana. Faida hiyo. Hiyo nakuja kwenye upande wa faida. Yaani wewe unazungumziwa, talk of the town yani. Kwenye jambo lolote lazima uzungumziwe. Alianza na vitu gani vya Posh Queen? Akaja mambo ya kumfanisha Mungu na mwanamke. Akaja mambo ya nani yule? Hassan Mwakinyo. Akaja mambo ya kumaliza beef na Platinumz, ile alienda kukumbana Ikulu. You understand eh? Akaja issue tena wakaibuka tena na Platinumz, battle ikaanza upya. Akaja tena kwenye issue ya Zuchu and Safi. Angalia hapo, hakuna msanii ambaye Amekuwa headliner, amezungumziwa sana kama Harmonize mwaka huu. Kuna wengine wamezungumziwa, ila yeye ndio anaongoza kuzungumziwa, Harmonize. Harmonize anajua namna ya kuchangamsha game. He know very well. Anajua namna ya kurudi kwenye peak. Yaani Harmonize he know namna gani atakutengeneza umzungumzie wewe. And he don't care. Utamzungumzia kwa mazuri au kwa mabaya, ni wewe. Kuandikwa ni kuandikwa tu, iwe vibaya iwe vizuri, umezungumziwa. Kuzungumziwa ni kuzungumziwa tu, kwa mazuri kwa mabaya umezungumziwa. Na Jay-Z alishawahi kusema kama hutaki kuzungumziwa kwa mazuri na kwa mabaya, bado hujawa star, bado hujawa mkubwa. Ukiweza kuhimili vile vitu vyote, kwamba yo, mna uwezo wa kunitukana, kunizungumzia vibaya, na mna uwezo wa kunizungumzia vizuri, mi I don't care, wewe ushakuwa mkubwa. Sasa Harmonize amefika kwenye ile level. Yaani Harmonize amefika kwenye level ukimzungumzia kwa uzuri kwa ubaya, he don't care. Na kuja kwenye upande wa hasara. Upande wa hasara zake na kuja kwenye ile kauli ya Zuchu. Huna hit, kazi yako ni kuchambana tu na watu na kutafuta kwa trend. Yuko right kabisa Zuchu. Kwa nataka kuzungumza na Harmonize jambo moja. Hii issue yake na Zuchu sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu wote kuna kitu wanatakiwa watu prove. Harmonize kuna kitu anatakiwa kutu prove, Zuchu kuna kitu anatakiwa kutu prove. Ila Platnumz Diamond asha tu prove. Yaani hakuna kitu kipya atafanya Diamond ukashtuka. He is a big bro. Yaani yule ni mkubwa. Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakali East Africa currently. Na wanajua kuandika. Harmonize anajua nini maana ya mziki mzuri. Anajua. Yaani Harmonize anaweza akapiki topic moja akaifanya wimbo. Leo nazungumzia jicho, Harmonize atapata wimbo kupitia jicho. Leo nazungumzia mguu, Harmonize atapata wimbo kupitia mguu. Lakini kwa nini nasema hivi? Harmonize kuna vitu asipoviacha. Hiki nakiongea kutoka moyoni kabisa. Kwa talenti yake kuna vitu asipoviacha inawezekana vikamtoa kwenye reli ya muziki. Ndio mimi nilikuwa nataka kumshauri Harmonize. Platnumz ana uwezo wa kumkeep Harmonize busy. Nielewe point yangu hapo. Yaani Platnumz kwa sababu hana cha kupoteza. Si unaelewa? Yeye hana Asha na tuzo, yani ashakuwa msanii wa kimataifa. Yaani hana kitu cha kuprove tena. Yaani Diamond anachofanya sasa hivi, ana live, anaishi maisha yake ni kama Rick Ross. Rick Ross ashafanya vitu vingi sana. Now anaishi yale mafanikio aliyopata. Ananunua magari, ananunua anachotaka. Si unaelewa? Hana cha kupoteza, ashafanikiwa. So anayaishi yale maisha sasa. Ndio anaenjoy maisha. Diamond amefika kwenye level kwa Tanzania ya kuenjoy maisha. Kuna kauli moja Baba Levo anasemaga, Diamond anawapeleka wasanii kwenye maji marefu. Hiyo kauli ni kubwa sana, watu wengi waga hawaelewi. Leo nitakuelezea kwa nini Baba Levo waga anasema hivi. Anasema kimaanisha hivi, Diamond ana hela, hilo la kwanza. Ana power, ana nguvu. Kwa mfano, Diamond anaweza akaishi maisha yake yote, kila show anakodi private jet. Tunakuja kwa mtu labda kama Harmonize. Unaona kabisa kuna level bado hajafika. For Diamond ana Rolls Royce. Unaona kabisa Harmonize bado. Kwa Diamond anatafutaga ili ajitofautishe na wasanii wengine. Huaga na ana spend money. Ili nijitofautishe na msanii mwingine, nafanya vitu ambavyo najua yeye hawezi kufanya. Hiyo ndio kauli ya Baba Levo. Sijasema Harmonize hana uwezo wa kununua Rolls Royce, msinikoti vibaya. Sijasema Harmonize hana uwezo wa kukodi private jet, msinikoti vibaya. Ila kwa ukubwa wa Harmonize kwenye game na ukubwa wa Platnumz, unaona kabisa mwenye power ya kufanya hivyo ni Platnumz kuliko Harmonize. Kutokana na lifestyle yake, net worth yake, thamani yake. Unaelewa eh? Hela, vitu anavyomiliki. Kwa mwisho wa siku sisi hatuna ile nani ya kupima utajiri wa mtu, ila kupitia vitu anavyomiliki tunaweza kuidetermine net worth ya mtu. Vitu anavyomiliki Platnumz, anavyomiliki Harmonize, 100% net worth zao zinaonyesha Diamond net worth yake ni kubwa. The way anavyo spend inaonyesha net worth yake ni kubwa.
Sasa Diamond kupitia hicho hicho ndio anawapima wasanii wenzake kwamba yo, mimi nikinunua Rolls Royce utaweza kununua wewe? Sasa ili mimi nionyeshe mimi ni mkubwa, nanunua Rolls Royce na nyinyi nunueni. Usiponunua tayari amekushinda. Usipokodi private jet tayari amekupiga goli 3. Hapo ndio anawapeleka wasanii kwenye maji marefu. Yaani anakupeleka sehemu ambayo wewe huwezi kufanya. Unanielewa? Yaani anakupeleka kwenye lifestyle ambayo wewe kamwe hufanyi. Sio hufanyi kwa sababu huna hela. Unaweza ukafanya alafu ukafilisika. Au unaweza ukafanya alafu ukabaki na maisha magumu. But jamaa, he can do that. Yaani hapo ndio anapojitofautisha. Sasa nakuja kwa Harmonize. Kiukweli mimi Harmonize bado ana safari ndefu kwenye muziki, tofauti na Platnumz. And Diamond ameshafika mafanikio yake. Kuna vitu ingawa hata kama hajafika lakini ana uwezo kufika. Harmonize bado. Hiyo ndio point yangu. Harmonize bado ana safari, bado ana njaa kwenye mafanikio. Ile Diamond ameshashinda mechi zake. Vitu alivyofanya Platnumz, Harmonize hajawahi kufanya. Kwa mfano kuperform kwenye majukwaa makubwa, Afro Nation, kuperform kwenye uzinduzi wa AFCON. Aliperform wakati Mane anachukua tuzo pale Misri Cairo kwenye utoaji tuzo wa AFCON. Yaani hiyo ni stage kubwa sana. Tournament kubwa sana ambayo hakuna msanii wa Tanzania ashaye kuperform, na kwenye baadhi ya majukwaa makubwa Ulaya na duniani. Kufanya collab na wasanii wakubwa duniani nyingi, alafu na uhakika kabisa Harmonize pale bado hajafika. Sasa Harmonize bado ana safari kubwa ya kufika pale. Sasa Platnumz anaweza akatumia ukubwa wake, sio anampoteza kwenye game. Unajua msanii hawezi kukupoteza kwenye game, bali anakutoa kwenye reli. Kukutoa kwenye reli maana yake nini? Nazungumza na Harmonize, nazungumza naye kama mshikaji. Uwe makini sana. Ndio kitu ambacho nataka kusema. Uwe makini. Huyu anaweza akakukeep busy hata mwaka mzima. Mnajibishana tu. Hutoe nyimbo, unazungumzia kwenye vitu vingine. Na ndio maana hata juzi nilisema vitu kwenye career ya muziki kwa Harmonize kwa mwaka 2024, watu wanamzungumzia Harmonize kwenye vitu vingine zaidi ya muziki. Unajua Harmonize wa 2023 alikuwa anazungumziwa sana kwenye muziki kuliko mambo mengine kabisa. Mambo mengine yalikuwepo lakini halikuwa hayana power kama muziki wake. Muziki wa Harmonize 2023 ulikuwa na power mzee. Yaani ulikuwa na power. Harmonize alikuwa hazungumzi, muziki wake unazungumza. Muziki unaongea. Lakini 2024 kwa nini nazungumza hivyo? Yanaongea matukio kuliko muziki. Angalia kusema mwanamke, Mungu anafanana na mwanamke. Nini kimetrend kati ya hicho kauli na wimbo? Kwa unakuja kugundua hiyo kauli yake, yani hilo tukio limetrend kuliko muziki. Unanielewa? Haya, Harmonize kutaka kupigana na Hassan Mwakinyo. Kipi kimetrend kati ya hicho na muziki kwa 2024? Unagundua hiyo kauli yake na hizo bato zao zimetrend kuliko muziki. Unanielewa? Akuja kwenye mabishano ya yeye na Platnumz, kipi kimetrend kati ya yeye na muziki? Unagundua hivyo vitu vimetrend kuliko muziki. Ndio maana nimesema Harmonize kwenye hili awe makini sana, kwa sababu watu wanaweza wakamkeep busy kwenye kuongelea vitu vingine ambavyo sio muziki. Hapo ndio watu wanaona mimi nakosea. Sio lazima tumwambie ukweli. Inawezekana watu wanaomzunguka hawamwambii kweli. Ndio maana nimesema kuna faida na hasara hivi vitu. Faida utazungumziwa sana, unaelewa vizuri, watu watakuongelea, lakini hasara yake utakuwa busy na hivyo vitu kuliko muziki wako. Nao tunakiona Harmonize amekuwa busy na haya mambo mengine kuliko muziki. Na ndio maana nasema inawezekana watu wakaandaa wakaamua wakutoe tu kwenye njia ya muziki. Wewe uwe tu mtu wa vituko tu vitu, yani unazungumza tu, watu unazungumziwa kwenye vitu vingine. Na ndio maana Zuchu akawa na power ya kumwambia Harmonize, huna hiti, kazi yako ni kuongea vitu vya ajabu na kuchambana mitandaoni. Kweli 2024 kumwambia Harmonize nionyeshe hiti, hana. Kwani uongo? 2024 hana kweli. Yaani umekuwa busy na vitu ambavyo sio muziki. Ndio maana watu wanakutoa kwenye reli taratibu bila wewe kujua. Ndio maana nakwambia play smart bro. Play smart. Na ndio maana wasanii wengine wakifanya hivi vitu wanaingia kwenye ngoma. Yaani hii attention anaichukua kama fursa, anatoa ngoma. Na Harmonize kama ukiendelea hivi Akina Marioo, akina Jay Melody watakupita kimziki, kwa sababu wale jamaa wao wana trend kupitia mziki tu. Kwa mfano sasa hivi mmetoa nyimbo muda mmoja, wewe umetoa na nusu, Harmonize Marioo katoa nini? Hakuna Matata. Jay Melody kaachia album yake. Ukiangalia nyimbo zao zina trend zaidi kuliko wimbo wako, lakini wewe kauli zako bato zina trend zaidi kuliko nyimbo. Ndio maana nimesema be play smart kwenye hiki kitu. Usipokuwa makini watu wanakutoa kwenye reli, mzee wangu. Na mimi bado kuna sehemu natamani ufike. Utafikaje? Play hivi vitu vyako kweli, usitoke kwenye ramani, hizi attention zifanye, lakini kuwa makini kwenye mziki, zingatia mziki. Ukifanya hivi vitu hivi, sio kwamba uache, fanya, lakini njoo studio, toa ngoma hata mbili tatu ziachie. Wakati hivi vitu vina trendi, pia mziki una trendi. Kwa hivi vitu pia ni vizuri, alafu ni vibaya. Kuna level ukifika achana navyo. Hawa kina Jay Melody, kina Marioo, kina Mbosso wana trendi hata bila kuzungumzia hivyo vitu. Even Ray Vanny sasa hivi naona kabadilika. Ray Vanny ni mziki na mambo yake. Mziki mambo yake ya kimataifa, mziki mambo yake ya kimataifa. Full stop. Kwa nilitaka kuliaddress hili kwa mwanangu Konde. Mimi naamini katika wasanii ambao tutakuja kujivunia baadaye ni Harmonize kabisa, ila akivipunguza hivi vitu.